Rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino ametangaza rasmi kwamba michuano ya kombe la dunia mwaka huu nchini Qatar imeingiza mapato ya zaidi ya dola bilioni 7.5, ambapo kibongobongo ni zaidi ya shilingi trilioni 17.5 kupitia kwenye dili mbalimbali za matangazo ya kibiashara. Infantino amesema kwamba kiwango hicho cha mwaka huu kimeipiku michuano iliyopita ya kombe la dunia ambayo ilifanyika nchini Urusi mwaka 2018. Na michuano ya mwaka huu imeisha hivi juzi tu siku ya Jumapili, ambapo bingwa ni timu ya taifa ya Argentina ikiongozwa na Lionel Messi, ambapo fainali ilikutana na timu ya taifa ya Ufaransa na matokeo Argentina wakaibuka na ushindi kupitia kwenye mikwaju ya penalty. Rais huyo Gianni Infantino amefafanua kuhusiana na kipato hicho cha zaidi ya shilingi trilioni 17.5, yani kwa pesa za Kitanzania, kwamba zimetokana na dili mbalimbali za matangazo ya kibiashara, yani kampuni mbalimbali ambazo zilihitaji biashara zao ziweze kutangazika kupitia kombe la dunia ambalo lilifanyika nchini Qatar, ambayo imeisha hivi juzi tu kupitia kwenye zile billboard na sehemu tofauti tofauti ambazo zilikuwa zikihusika na kombe la dunia. Hivyo mapato hayo kutoka katika makampuni tofauti tofauti ya kibiashara kuhitaji matangazo kupitia kombe la dunia ndio ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa kufikia kiwango hiko cha shilingi zaidi ya trilioni 17.5 kupitia katika kombe la dunia.